Haleluya, ninakusalimu tena katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina anaitwa Mchungaji Dr. Letema Laizer wa huduma ya Family Discipleship Ministry, kwa maana ya Kiswahili huduma ya wanafunzi katika familia. Na siku ya leo kwa neema ya Mungu na kwa rehema zake, fadhili zake zilizo nyingi sana juu ya maisha yangu, na naamini wewe unayenitazama, unayefuatilia kipindi hichi, ninaamini kwamba umepokea neema hiyo hiyo na uzima huo huo ambao Mungu ameachilia kwa wingi wa rehema zake juu ya watoto wake, juu ya watu wake, maana upendo wa Mungu ni mwingi sana, na ndio maana anataka tujifunze, tumjue yeye, tuwe na amani, ndipo mema yake atakapoachiliwa kwa maisha yetu, kwa familia zetu, kwa jamii yetu, kwa taifa letu. Na leo nataka nikufundishe somo linalosema ruhusu neema ya Mungu ikuvushe kuingia hali ya utukufu na ushindi. Katika mwezi huu wa pili tunaoendea wiki ya pili sasa, tuko wiki ya pili, tunaomba au na kuomba sasa uweze kutega sikio lako tuweze kujifunza neno la Mungu ambalo litakalotusaidia tuweze kumkaribia Mungu. Na tunawezaje kumkaribia Mungu? Lakini kuruhusu neema yake, maana neema yake ndio nguvu yetu, neema yake ndio uwezo utakaotusaidia kuingia kwenye hatua nyingine. Lakini wakati naendelea kukupa ujumbe huu, wacha basi tuombe. Lakini naomba pia baada ya mwisho wa kipindi hichi nitaachilia namba za simu kwa wale watakaohitaji ushauri, maombezi, kwa sababu tuko kama huduma tunafanya maombi na maombezi, deliverance, na Mungu amekuwa akigusa na kubadilisha maisha ya watu na kuleta utukufu mwingi. Kuna watu wachache niliombea, wengine walikuwa wanaumwa mguu umeoza, Mungu wa mbingu na nchi akaweza kumgusa maisha yake, anaendelea na anaendelea kupona. Naamini siku moja atakuja kutoa ushuhuda, nasi tutamtukuza Mungu pamoja. Lakini naamini ya kwamba kuna nguvu iwezeshayo, sio nguvu zangu, sio nguvu ya mtu yote, bali ni nguvu itokanayo na neema na damu ya Yesu Kristo. Maana Yesu akasema katika Yohana 15 mstari wa 16, utaweza kusoma kwa muda wako, anasema sio ninyi mlionichagua, anasema mimi naliwachagua ili mkapate kuzaa matunda na matunda yenu yakapate kukaa. Na ndipo tutakapoomba lolote kwa jina la Yesu Kristo, kwa naye atafanya ili Baba apate kutukuzwa kupitia kazi zile ambazo tunazofanya. Basi Mungu wa mbinguni akapate kufungua macho yako ya rohoni, Mungu wa mbinguni akapate kufungua akili zako uweze kuelewa maandiko haya. Maana kuna sehemu Yesu ilibidi afungue fahamu za wanafunzi wake wapate kuelewa maandiko. Nami ninaomba sasa kwa jina la Yesu Kristo kupitia kipindi hichi, Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, Elohim, jina lako ni Yahweh, jina lako ni Jehova Jireh. Tunakushukuru kwa sababu ya msikilizaji huyu, mama huyu, kijana huyu, mtoto huyu ambaye anatamani ufungue maisha yake, ufungue hatua zake, ili aweze kusikia na kulijua neno lako, lakini apate kuliishi hilo neno ili likapate kuleta uzima, afya, baraka katika maisha yake. Ninamwombea kila mmoja ambaye Mungu ataenda kusikiliza kipindi hichi na ataenda kubarikiwa kupitia neno hili. Mungu, fungua maisha yake ya mwili na roho ili akutane nawe katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Kwa hiyo leo tunajifunza somo linalosema ruhusu neema ya Mungu ikuvushe kuingia hali ya utukufu na ushindi. Na maandiko kadhaa nitasoma, lakini nitakupa mengine ili ukapate kusoma kwa muda wako. Ni namna gani tunaweza tukaruhusu neema ya Mungu katika maisha yetu. Somo letu au somo kuu katika mistari hii tunaangalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 10 na 11, Zaburi ya 55 mstari wa 22 na Mathayo 5:8, Ayubu 22 mstari wa 28, Isaya 26 mstari wa 4, Isaya 60 mstari wa 22. Kwa hiyo tutaangalia hiyo mistari, lakini nitakupa mbinu na kanuni zitakazo kusaidia ili uweze kuruhusu neema ya Mungu ikuvushe. Maana neema iokoayo wanadamu wote imefunuliwa, lakini ya kuita wewe kwa bidii yako umfuate Yesu kwa moyo wa kupenda kwako, kwa bidii yako, kwa uaminifu wako, kwa kujikana kwako, ndipo itakapopelekea neema hiyo kuja katika maisha yako. Maana neema ni jambo la hiari, kwa sababu neema ipo, lakini sio wote wanaithamini ile neema. Neema imefunuliwa, lakini sio wote wanaiona ile neema na hiyo kama fursa ya kumwendea Yesu, kumwendea Baba. Wacha tukasome maandiko katika kitabu kile cha Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 10 hadi 11. Na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Mtumishi wa Mungu Petro au Mtume Petro alikuwa analiandikia kanisa, na mimi nataka niseme na wewe kama mtu mmoja mmoja, kama kanisa, kama taifa, kama familia. Neema ya Mungu na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu, ambaye Yesu Kristo alifunuliwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Yesu Kristo alitolewa sadaka ili mimi na wewe tusiwe tena watu wa kukandamizwa na yule mwovu shetani. Kwa hiyo Mungu alikubali kumtoa mwanawe Yesu Kristo kama sehemu ya fidia kwa wengi, ili kwamba kila mtu atakayekubali neema hiyo ya wokovu, neema hiyo ya kumfuata Kristo. Ndio maana Petro akasema, na Mungu wa neema yote aliyowaita kuingia katika utukufu wa milele katika Kristo. Tunapokea hiyo neema baada ya sisi kutambua Yesu Kristo ni nani na amekuja kufanya nini ulimwenguni. Kwa sababu Yesu Kristo alishakuja na alikaa ulimwenguni akafanya kazi aliyotumwa kufanya, na sasa wokovu upo. Lakini hiyo neema ya wokovu ni kila mtu atakayekubali kumfuata Yesu Kristo. Kwa sababu katika mahubiri ya Yesu Kristo, mahali popote aliposimama, alipoanza huduma yake, na hata ukienda kwenye ile kitabu cha Mathayo 5, kabla ya hapo unaona Yesu anaanza kwa habari ya watu kutubu na kutafuta ufalme wa Mungu. Anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Lakini akaendelea kuwafundisha multitude au wale watu waliokuwa wakimsikiliza, akawaambia heri wenye moyo safi, maana hao ndio watakaomuona Mungu. Moyo huo safi ndio utakaopelekea neema ya Mungu idhihirishwe katika maisha yako. Maana Paulo akasema neema iokoayo wanadamu wote. Maana yake uwe Mchaga, uwe Masai, uwe Mwiraq, uwe Mjita, uwe nani, kwa makabila yako, kwa mataifa yenu, Mungu anasema neema hiyo iokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Lakini sasa kuruhusu neema ya Mungu ikuvushe, hao ni wale waliomkubali kumpokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yake, wanaokubali kujifunza maisha ya wanafunzi katika kumfuata Yesu, kujifunza ndani ya Yesu, kukua ndani ya Yesu na kufanana na Yesu. Kwa hiyo hiyo ni safari, hiyo ni hatua. Lakini wewe uliyempokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi, hapo ndio pa kuanzia, kwa sababu neema hiyo imefunuliwa kwako ili uweze kupokea, ni uweze kupokea hiyo neema ikuvushe, lakini sio ikuvushe tu, inakubadilisha kutoka hali moja kwenda hali nyingine, kwa sababu Mungu alipotuita alituita akitujua. Ndio maana Yesu akasema katika Mathayo 11:28, ukianza kusoma kwa muda wako, anasema njooni kwangu nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, na anasema nami nitawapumzisha. Maana yake anajua pasipo neema yake hauwezi kutoka hali ya uovu ulioko katika unayopitia, hauwezi kutoka kwenye vifungo unayopitia sasa, huwezi kutoka kwenye laana ile unayopitia pasipo neema ya Yesu. Maana hata ukisoma Wakolosai 1:12 ukisoma hadi 13 utapata kuona kwamba Kristo alituokoa katika nguvu za giza. Ni baada ya sisi kupokea hiyo neema, ni baada ya sisi kukubali kumkiri kwa vinywa vyetu na kuambatana na Yesu Kristo. Maana ndani yake Yesu Kristo tuna uzima, na ndani yake Yesu Kristo tunaishi, ndani yake Kristo tunafanywa upya kila siku, tunapokea nguvu, tunapokea neema, tunapokea uweza. Na ndio maana Petro katika nafikiri Petro wa pili sura ya kwanza ukisoma kuanzia mstari wa 3 anasema kwa kuwa uwezo wake wa kiungu umetukirimia vitu vyote, umetukirimia vitu vyote tunavyotakiwa kutembea navyo kama wana, ili ituvushe. Ukisoma mpaka mwisho anasema ili tuokolewe katika siku za uharibifu. Kwa hiyo somo la leo tuko ruhusu neema ya Mungu ikuvushe kuingia hali ya utukufu, kwa sababu hata tuliposema hilo andiko linasema na Mungu wa neema aliyowaita kuingia. Kumbe tumeitwa kuingia katika hali ya utukufu, sio katika hali ya unyonge. Hatukuitwa kuendelea katika dhambi, tumeitwa kutoka kwenye hali ya uovu kuingia kwenye neema, na hiyo neema ituwezeshe tupokee nguvu, ituwezeshe tupokee baraka. Hiyo neema ituwezeshe tutembee katika nuru ya Kristo, tukimwakilisha Kristo, tukimtukuza Kristo, tukimwadhimisha Kristo kwa mwenendo, kwa tabia zetu, na ndipo watu watajua ya kwamba sisi ni nuru na Kristo yu ndani yangu.
Na ndani yako, kwa sababu tunamwakilisha kama Baba, kama vile mwana alivyo. Yohana, waraka wa kwanza Yohana anasema kama Baba alivyo ndivyo na sisi tulivyo. Maana yake lazima tuonyeshe upendo wa Kristo, lazima tuonyeshe uaminifu wa Kristo, lazima tuonyeshe utakatifu ulio ndani yetu tukimwakilisha Kristo. Anasema Mungu ni upendo, naye alithibitisha, amesema. Ukianza katika ile waraka wa kwanza wa Yohana, acha nikusomea hapo, anasema nasi tumelithibitisha pendo la Mungu. Maana yake tumeliamini, tumeliangalia, tukachunguza, tukaona kwamba hakika Mungu ni upendo, kwa sababu alithibitika katika pendo lake. Kwa hiyo anaposema tumelithibitisha, na anataka tuamini kwamba Mungu ndivyo alivyo, ni upendo na amekamilika katika upendo wake, naye anatuita tuweze kuokolewa. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, waraka wa kwanza wa Yohana, na kusomea waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3, nataka tuangalie mstari wa 16. Nitakusomea hapo, lakini nitaenda sura ya 4. Anasema katika hili tumelifahamu pendo la Mungu, ya kuwa yeye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu, imetupasa na sisi kutoa uhai wetu kwa ajili ya hao ndugu. Lakini mtu akiwa na riziki za dunia na kisha akamwona ndugu yake na muhitaji akamzuilia huruma zake, je, upendo wa Mungu wakaaje ndani yake huyo? Hapo Yohana alikuwa anawaambia jinsi Mungu alivyo na anavyotutazama na anavyotaka sisi tutembee ili katika hiyo neema yake. Kwa hiyo ukienda kwenye sura ya 4 ambayo ndio nilitaka tuangalie hapo kwenye hiyo sura ya waraka wa kwanza wa Yohana, kwenye sura ya 4 naanzia mstari wa 7 nitaruka, lakini nitaenda kwenye baadhi ya mistari 16 nitasoma. 16 anaposema tumelifahamu pendo, na nitaenda mpaka kwenye mstari wa 17. Mstari wa 7 anasema wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Kwenye mstari wa 9 anasema katika hili pendo la Mungu limeonekana kwetu, kwamba Mungu amemtuma mwanawe pekee ulimwenguni ili tupate uzima kwa yeye. Kumbuka tuko kwenye ruhusu neema ya Mungu. Kwa hiyo katika kuruhusu neema ya Mungu, Mungu anaangalia ile neema na jinsi ambavyo nao umekubali ile neema itende kazi. 10 anasema hili ndilo pendo, si kwamba sisi tulimpenda Mungu, bali kwamba yeye alitupenda sisi akamtuma mwanawe kuwa kipatanisho kwa dhambi zetu. Wapenzi, ikiwa Mungu alitupenda sisi hivi, imetupasa kupendana na sisi kupendana. Mstari wa 16 anasema nasi tumelifahamu pendo hilo, pendo alilonalo Mungu kwetu sisi, na kuliamini. Mungu ni upendo, na akae katika pendo hukaa ndani ya Mungu na Mungu hukaa ndani yake. Katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, ya kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu. Kama yeye Baba alivyo mwaminifu, mtakatifu, mwenye haki, mwenye uweza, mwenye mamlaka, anasema na ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni. Kwa hiyo huruma, unaporuhusu neema ya Mungu, lakini unaporuhusu ile utukufu wa Mungu kukalie, maana yake kuna vitu Mungu ataweka katika moyo wako ili utende kwa uaminifu, kwa uadilifu, kwa utakatifu, ndipo neema yake inafunuliwa kwako. Ndipo neema yake inaachiliwa kama vile favor, kama kibali cha upendeleo, kwamba wengine wanashangaa, mbona huyo kafanya hivi kafanikiwa, mbona mimi nafanya hivyo sifanikiwi? Maana yake kuna tofauti ya neema ikuvushayo na neema ya wokovu. Kwa hiyo wewe uliopokea neema na ukakubali hiyo neema ikuvushe, utaita nguvu ya damu ya Yesu Kristo ikuwezeshe sasa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu tumetofautiana neema. Neema nilionayo sio neema ulionayo, lakini neema yote ya wokovu imeachiliwa kwa watu wote, mrefu, mfupi, wa kike, wa kiume, mtoto, mkubwa, makabila yote, hiyo neema imeachiliwa. Lakini neema Paulo aliyokuwa anasema nimepewa neema kubwa, maana yake alijua kwamba neema yake ilitofautiana na mitume wengine.
Kwa sababu kazi yake ilikuwa ni ya kuifikiria ulimwengu. Na kama kazi yake kubwa ilikuwa ya kufikiria ulimwengu, alitakiwa apokee neema kubwa zaidi, nguvu kubwa zaidi ya udhihirisho, utukufu mkubwa wa udhihirisho, uweza mkubwa wa udhihirisho utakaomwezesha kwenda kwa mataifa, mataifa wauone utukufu wa Mungu, waone upendo wa Mungu, waone utukufu na baraka za Mungu ndani ya Paulo. Ndio maana akasema Petro, na Mungu wa neema yote aliwaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwaitia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Katika Ayubu 22 mstari wa 28 anasema, nawe utakusudia neno nalo utathibitika kwako, na mwanga utakuangazia njia zako. Hiyo ni nguvu ikuwezeshayo kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Lazima ujue kwamba ninahitaji neema ya Mungu inivushe katika majaribu ninayopitia, inivushe katika mapito ninayopitia, inivushe katika hali nilionayo sasa. Nataka hatua nyingine, nataka viwango vingine, nataka neema iniwezeshayo ya damu ya Yesu Kristo. Kuna vitu tutaviangalia katika kujua hiyo neema inavyofanya kazi, na ili tuweze kuvijua na hiyo neema, lazima na sisi tukubali kumkaribia Mungu wa mbinguni, kukubali mtazamo wa Mungu ukae katika maisha yetu. Maana ukisoma katika Isaya 26 mstari wa 4, Isaya 26 mstari wa 4 tukasome, na tutasoma na Zaburi ya 32 mstari wa 8. Isaya, kitabu cha Isaya, nabii Isaya katika Agano la Kale. Isaya 26 mstari wake wa 4 anasema hivi, ili sasa hiyo neema ikuvushe, lazima kuna vitu ambavyo lazima ujenge ndani yako. Anasema umtumaini Bwana siku zote. Maana yake siku zote, asubuhi, mchana, Jumatatu, Jumanne, Ijumaa, Jumapili, kila siku umtumaini Bwana. Januari mpaka Disemba umtumaini Bwana. Anasema mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Jehova ni mwamba wa milele. Sifa za tumaini ni zipi? Tumaini lazima iendane au iambatane na upendo. Sifa ya tumaini lazima iambatane na imani. Sifa ya tumaini lazima iambatane na maombi. Sifa ya tumaini lazima iambatane na uadilifu, haki, bidii ya kujenga ushirika na kutafuta ushirika na Mungu. Maana ushirika unajengwa, ushirika unatafutwa. Mungu anahitaji ushirika nasi, na ndio maana alitumia gharama kubwa mno kumtuma mwanawe Yesu Kristo. Angeweza kututuma malaika waje watuokoe, wangeweza kama alivyofanya kwa Wanaisraeli. Mchana alisimamisha nguzo wingu, jua halikuwapiga lile la jangwa, na usiku alihakikisha nguzo ya umeme ikawaangazia kama nuru. Kwa hiyo hawakujua, hawakuona shida kwamba oh, jamani hatuna umeme, nuru ya Mungu ilikuwa pamoja nao. Angeweza kufanya hiyo wokovu kwamba akamuokoa mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake, lakini kwa upendo alionao, kwa sababu mwanadamu, mimi na wewe tumeumbwa kwa mfano na kwa sura ya Mungu. Hakuna mtu mwingine aliyeumbwa kwa neema hiyo kubwa kama mwanadamu. Na ndio maana shetani alijua, akahakikisha anatutenga na Mungu. Alikuwa anaondoa ule ushirika na uhusiano tuliokuwa na Mungu. Kwa sababu kumbuka, umebeba sura ya Mungu, kumbuka umebeba uwezo wa Mungu, kumbuka umebeba utukufu wa Mungu. Kwa hiyo ndio maana katika Ayubu akasema, nawe utakusudia neno, maana yake utalikusudia lile neno utakalotaka liwe juu ya maisha yako, kwa sababu naamini hakuna mtu anayetamani maisha mabaya. Kila mtu anataka maisha mazuri. Naamini hakuna mtu anayetamani kuishi kwenye maisha ya shida. Kila mtu anatamani kuishi kwenye raha, na ndivyo Mungu alivyotukusudia.
Na ndio maana Mungu alitupa kazi ya kufanya kwa kusudi, kwa dira na mpango, ili kwamba kupitia hiyo kazi Mungu apate kubarikia kila siku, apate kuilinda hiyo kazi, apate kutufanikisha kupitia hiyo kazi. Na ndio maana akasema, akampa Adamu maelekezo, akampa kanuni, akamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya vile, usifanye hivi. Lakini adui kwa kutudanganya, kwa kutokuelewa au kwa kutokupambanua, akatuambia hivi, Mungu unafikiri anawajali? Mungu anatujali sana. Ni uongo adui. Na ndio maana sasa tunatamani kujifunza ili tuweze kumrudia Mungu kwa nguvu zetu zote, tuweze kumtafuta Mungu kwa ushirika, kwa uaminifu na kujenga ushirika ambayo hata shetani hataweza kutubomoa. Hawezi kubomoa ushirika tukikubali kujizamisha katika sheria za Mungu, kulishika neno la Mungu kwa wingi, kutenda sawasawa na vile Mungu anavyotuagiza mchana na usiku, kama alivyoambiwa Yoshua 1 mstari wa 8 hadi 9. Ukisoma anapewa maelekezo, anasema sheria hizi utakapoziangalia, utakapokubali kuangalia inavyotaka uende, unavyopaswa kutenda, anasema ndivyo utafanikiwa sana, ndivyo utafanikiwa katika mambo yote utakayokusudia kufanya, iwe kiuchumi, iwe kijamii, iwe kwa nafasi yoyote. Mungu amekusudia kutuvusha, amekusudia kutukamilisha, ametukusudia kutuwezesha, kwa sababu tunahitaji hiyo neema iwezeshayo, tunahitaji hiyo nguvu iwezeshayo, maana uwezo wa Kristo uko ndani yetu, nguvu ya Kristo iko ndani yetu. Kwa hiyo napenda sana ile neno nawe utakusudia neno. Hebu nenda mbele za Mungu ukusudie neno ambalo Mungu anataka kutendea mwaka 2025, maana tuko mwezi wa pili. Na tumesema katika kuanza ile mwaka tuliangalia namna gani ya kuweza kujenga ushirika na Mungu na kuanza na Mungu na kutembea pamoja na Mungu, ili kwamba ahadi, ili kwamba baraka za Mungu zilizoamriwa kutufikia itufikie. Maana kuna vitu vinavyochelewesha, ni sisi kutokuweka tumaini letu kwa Mungu. Na ndio maana Methali 3 ukisoma kuanzia mstari wa 5 anasema umtumaini Bwana, weka tumaini lako kwa Mungu. Naye Zaburi anasema, Isaya naye anasema hiyo Isaya 26 mstari wa 4 anasema umtumaini Bwana. Tena kwa huku kwenye vitabu hivi ameandika Jehova. Jehova ni jina la Mungu mwenyewe. Anasema mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana Jehova ni mwamba wa milele. Maana yake ukiweka tumaini lako kwa Mungu, ukajenga ushirika na Mungu, ukahakikisha uhusiano wako na Mungu uko vizuri, anasema hakika yake Mungu atakubariki, atakufanikisha, atakutoa hatua moja ya utukufu kwenda hatua nyingine ya utukufu, ili umtukuze, ili umwabudu, ili ujenge moyo wako kumtumaini. Lakini moyo wako lazima ijengwe katika viwango vya imani vya juu, maana Biblia inasema basi imani ni kuwa na hakika. Maana yake lazima ujue namna gani unaweza kutarajia vile ambavyo Mungu ameahidi, ujue namna gani ya kuunganisha tumaini, imani, upendo, ili upokee baraka iwezeshayo, nguvu iwezeshayo, neema ikuvushayo kuingia katika hali ya utukufu, kwa sababu baraka za Mungu zilishaachiliwa. Ni sisi kukubali kukaa na kupokea hizo baraka, maana baraka zinapokelewa, haziji bure, zinapokelewa kwa kanuni, zinapokelewa kwa kanuni na mbinu, kwa sababu huwezi kuomba gari alafu kabaki bila kuweka mikakati ya kupokea gari. Lazima uende kwa baba ukijua kwamba baba, kwa mfano, natamani gari au natamani nyumba, lakini Musa aliulizwa una nini mkononi? Kwa nini unanililia? Una nini mkononi? Aliambiwa hiyo hiyo fimbo ulionayo inaweza ikafanya kila ambacho Mungu anataka ufanye. Ndio maana Ayubu anasema na utakusudia neno nalo litathibitika. Unataka kumwomba Mungu gari, hakikisha unajua sababu kwa nini unahitaji gari. Weka mikakati yako ya kutafuta hiyo gari, na Mungu atakapokuthibitishia kwamba hilo ndilo kusudi langu na moyo wangu, atakwambia mwanangu, utafanikiwa. Maana yake ataachiliwa baraka za mbingu, ataandaa watu ambao watasimama nawe kwenye lile kusudi mpaka litakapofanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo katika Zaburi ya 32, baada ya kusoma Isaya 24 mstari wa 4, tumesikia mtumaini Bwana, maana Bwana Jehova, Bwana Mungu wako Jehova ni mwamba.
Maana yake ukimtumaini utakuwa salama, ukimtegemea maisha yako yatakuwa salama, jamii yako, taifa lako, ndoa yako, watoto wako, maana hakuna aliyewahi kumtumaini Bwana akaibika. Ukisoma hiyo, utasoma hiyo kwa wakati wako. Zaburi ya 112 mstari wa 6 anasema, kwa maana hutaondoshwa kamwe, mwenye haki atakumbukwa milele. Atakumbukwa, maana yake Mungu akiangalia neno lake lililo ndani yako, na sawasawa na Zaburi na sawasawa na Isaya 55 mstari wa 11, kama alivyoahidi kwamba neno hilo halitamrudia bure, hakika yake Mungu kwa uwezo wake na kwa utukufu wake, maana analiangalia hilo neno, anasema hakika mwenye haki atakumbukwa. Atakumbukwa, maana yake atakumbukwa katika maombi, atakumbukwa katika kupewa kibali, atakumbukwa katika kufanikishwa katika yale ambayo mapenzi ya Mungu yameachiliwa kwa ajili ya kumfanikisha mtu huyu. Mungu wa mbinguni akuwezeshe kutambua hilo, na Mungu wa mbinguni akuwezeshe kusimama katika lile kusudi, maana katika hiyo Zaburi amehakikisha kwamba utakumbukwa na hakuna mtu atakaye kuondosha. Usiogope, simama imara, simama pamoja na Mungu, simama katika uadilifu na uaminifu na utakatifu. Katika Zaburi ya 32 mstari wa 8 anasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Kwa hiyo ni namna gani basi tuweze kufanya ili hiyo neema ituvushe? Lazima tujue namna ya kuomba. Maana nimesema kila maombi ina kanuni na kila maombi ina ufunguo. Ndio maana kuna maombi ile tunaombea chakula sio sawa na maombi ya vita. Na ndio maana Mungu alipokuwa akiwasaidia wana wa Israeli katika kuvuka mto Yordani, alibidi atume malaika wa vita. Alikuja tayari kwa ajili ya kupambana vita. Siangeweza kushusha radi tu akawasambaratisha wale watu waliokuwa Kanaani. Au kwa nini sehemu nyingine akawapa kanuni ya kusifu tu na kuabudu wakizunguka Yeriko? Alikuwa anawaambia Mungu ana njia mbalimbali ya kujibu maombi. Kwa hiyo lazima ujue namna gani ya kwenda mbele za Mungu ili ujiunganishe na neema ikuwezeshayo kutoka hali ya utukufu kuingia hali ya ushindi na mafanikio. Kwanza tujue kutafuta, tafuta nguvu ya Mungu na ahadi zake. Utasoma katika Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 3, Zaburi ya 84 mstari wa 11. Kuna ahadi za Mungu, kuna nguvu ya Mungu aliyoahidi kwa ajili ya wale wanaomtafuta. Kwa sababu tunahitaji nguvu ituvushayo, ituwezeshayo, lazima tupokee sasa nguvu hiyo, tupokee baraka, tupokee na ulinzi ili tuvushe, kwa sababu katika kuvuka kuna majaribu, kuna vikwazo. Lazima nguvu uwe nayo, lazima ulinzi wa Mungu uwe nayo. Ukisoma hiyo mistari iliyokupa utaweza kuelewa. Lakini ukisoma pia katika Zaburi ya 91, Bwana Mungu ameahidi kukufunika, mstari wa 4, na ukiweza kuruka ukaenda 14, 15, anasema atakufunika kwa mbawa zake, atakufunika. Ukisoma katika Isaya anasema wote wanaomtegemea Bwana watavikwa nguvu mpya, wataruka juu kama tai, hakuna kitakachowachosha. Maana yake hiyo ni nguvu ikuwezeshaye kuvuka, hiyo ni neema. Amen. Jifunza kutafuta hekima ya Mungu na kuambatana na hiyo hekima, kwa sababu hekima itakusaidia kupambanua na kutambua ni nini cha kufanya, kwa wakati gani kufanya na namna gani ya kufanya. Kama Yakobo alivyosema kwenye sura ya 5 mstari ukisoma, anasema katika sura ya 3 anasema hekima itokayo juu ni safi. Ukisoma mstari wa 17 katika sura ya 3 anasema tena iko ameelezea sifa. Omba cha tatu ya hiyo nyingine anasema omba Mungu atume malaika wake wakulinde, wakuongoze, lakini wakufanikishe. Ya mwisho, omba Roho Mtakatifu aje ndani yako, akuwezeshe na akupe hekima, baraka na matunda yote katika kupokea hiyo neema. Tutasoma Isaya 11 mstari wa 2, Yeremia 32 mstari wa 34 na Injili ya Yohana 15 mstari wa 4 hadi 7 na Zaburi ya 91 mstari wa 11 hadi 12.
Kwa hiyo tukishajua tutakubali kutembea na kuishi katika neema hiyo, lakini hiyo nguvu itafanya kazi ya kutuvusha, kututoa hali ya utukufu kwenda hali ya ushindi na utukufu zaidi. Lakini lazima uweze kumkaribia Mungu kwa kuzishika amri zake, kumpenda Mungu, kuhakikisha moyo wako ni safi, kuomba kila siku, asubuhi, mchana, jioni, kulishika sheria zake na kuleta mabadiliko ya ndani, transformation. Mabadiliko hayo yanaanzia ndani kuja nje. Maana yake tujiepushe na uovu, tujiepushe na namna yoyote ambaye inaweza kuondoa utukufu wa Mungu, inaweza kuondoa kibali cha Mungu, inaweza ikaondoa Mungu asitutetee. Baada ya kusema hayo, Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni akuwezeshe. Kumbuka alisema kama unahitaji maombezi, ushauri, tuko kwa ajili ya kukufundisha neno la Mungu ili umjue Mungu na uwe na amani, lakini uweze kufanikiwa mashariki, kusini, kaskazini, kila mahali utakapokuwapo. Na Mungu wa mbinguni akubariki sana. Namba zetu ni 0788 85 95 85, 0788 85 95 85. Lakini pia unaweza ukatuandikia kwenye barua pepe katika FDM 2022, FDMAfrica2022@gmail.com. Na Mungu wa mbinguni akubariki, na Mungu wa mbinguni awe pamoja nawe. Amen.